Ni usiku, usiku sana. Wakati huo nilikuwa sijui chochote kinachoendelea, na barabarani kuna watu walifika wakasimamisha pikipiki zao na wakalala chini, lakini mimi sikujua chochote wala sikujua kama watu hawa walikuwa wana mpango wao mwingine, ila mimi niliamua tu kutoa msaada. Baada ya kufika eneo hilo, na nilikuwa napita kuelekea nyumbani, niliwakuta wamelala, walikuwa wamelala. Nikamwambia mke wangu, hebu subiri kwanza, hebu tuwasaidie hawa watu, ni binadamu wenzetu. Na nikatoa simu, nikaanza kupiga simu kuomba kituo cha msaada kuja kutoa msaada, huku nikimtazama mtu mmoja na mke wangu akimtazama mtu mwingine. Nikawa namwangalia anaendeleaje, maana ajali isikie tu. Nikamwangalia, lakini nikamwona hajaumia sana wala hana hali yoyote. Nikawa najaribu kumwamsha ili aweze kidogo kukaa, nikaanza kumsaidia. Hata mke wangu pia naye alifanya hivyo hivyo, nikamsimamisha kabisa mpaka akasimama, na nikaona ni muinulie pikipiki yake. Mke wangu pia naye alifanya hivyo hivyo kumsimamisha yule mwingine ambaye alikuwa amesimama, lakini ghafla yule jamaa akaanza kumkaba mke wangu na mimi akaanza kunikaba, wakanikaba, wakanikaba. Hata kilichotokea kingine hapo sikuelewa nini kingine kilichotokea, lakini baadaye kuja kupata huduma ya kwanza nilikuja kukuta tu pikipiki yangu imeibiwa. Hawa watu ni wabaya sana. Niliamua kutenda wema, lakini wema mwisho siku na mimi nikatendewa ubaya. Ndugu zangu, tujaribu sana kuangalia usiku, tuchunge sana pindi inapofika usiku, maana usiku una mambo mengi. Nimepoteza pikipiki yangu, bado mke wangu mwenyewe ana hali mbaya. Hapa ndio tunajitahidi, tunamwomba Mungu ili atuweze kutunusuru na hili.